Zaidi. La tatu, mlikuwa mnasikia yale mambo ya kufunga ziwa, si mlikuwa mnasikia? Halafu uchaguzi umekuja, wamejifanya hamna kufunga ziwa, si ndio? Ili uchaguzi upite, si ndio? Na mnajua madhila mlioyapata wakati ziwa limefungwa mwaka jana, umaskini ambao uliingia kwenye mji huu miezi mitatu ambao ziwa limefungwa. Mimi nikiwa mbunge wenu, hakuna mtu atakayethubutu kufunga ziwa. Watayafunga huko hayo Manyasa, ma Victoria, mawapi. Hapa hakuna mtu atakayethubutu. Hawajafunga mwaka huu, hawatafunga tena. Mwisho kabisa, ninajua wasiwasi wa wananchi na mnajua mna madonda ya uchaguzi wa serikali za mitaa na mna madonda ya mwaka 2020 kwamba mnapiga kura alafu wanatupora. Nataka niwaambie, mwaka huu tumejipanga kweli kweli. Watu ambao wanafanya kazi kwenye chama haya maneno wanayajua. Tumejipanga. Hakuna atakayethubutu kuingiza kura bandia, hakuna atakayethubutu kutangaza mtu ambaye hajashindwa. Labda watangaze kipindi ambacho hakuna ofisi ya CCM itakayokuwa bado ipo hai, hakuna mtendaji wa kata na ofisi yake atakayekuwa bado yupo. Tunataka uchaguzi wa amani, aliyepata kura nyingi ndio atangazwe na atatangazwa. Na nielewa vizuri, mshindi atafanyaje? Kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha mnakwenda kupiga kura, sawa sawa. Viparata mnavyo? CCM wanapita kununua viparata, msiuze viparata. Huu uchaguzi, campaign manager ndugu Abdul Nondo amesha utafsiri huu uchaguzi. Kutokana na muda hakupata nafasi ya kuja kuzungumza, lakini nitamsaidia kwa sababu najua alikuwa amepanga kuzungumza hili, kwamba huu uchaguzi ni uchaguzi wa heshima. Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kulinda heshima ya mji wetu. Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kulinda heshima ya mkoa wetu. Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kulinda heshima ya kiongozi wenu. Nani? Nani? Nimeambiwa uchaguzi ni wa nini? Wa nini? Heshima ya kwanza. Heshima ya kwanza mji wetu. Heshima ya kwanza. Heshima ya pili mkoa wetu. Heshima ya pili. Heshima ya tatu nani? Nani? Ndio DJ. Wazee wa mjini tumeingia.